Okay, basi habari za muda tena. Leo mimi na wewe tunakutana katika season nyingine mpya kabisa hii hapa Korea. Picha hii hapa wanaita Play Girl, ni picha mpya kabisa, ni sehemu ya kwanza. Hebu fanya kujisogeza popote pale ulipo. Picha hii ndani yake tutaenda kujifunza mengi zaidi. Ni sehemu ya kwanza sambamba nami Skills D, Skills DJ nawakilisha The Industry Movies Production, bila kusahau White for Real Kariakoo Agree na Likoma. Kumbuka ofisi yetu inapatikana hapa Kariakoo, karibu sana kwa ajili ya kuja kujipatia zile movie za ukweli kabisa kwa bei ya jumla na reja reja. Ni White for Real sambamba na The Industry Movies Production. Hii ni picha mpya kabisa na ni baadhi ya mambo ambayo tutakutana nayo katika mwanzo mwanzo kabisa mwa episode za mwanzo, wanaita Play Girl. Ni picha mpya ambayo ni mahususi sana kwa ajili ya dada zangu wote. Kuna mengi ambayo mtaenda kujifunza, lakini pia ni mahususi kwa sisi vijana. Ni mpya kabisa. Si unajua tena Skills DJ wasibatishi. Sasa nakuletea nyingine tena ambayo utaenda kuipenda. Picha hii hapa utaenda kuifurahia kweli kweli. Wanaita Play Girl. Aha, jamani, picha hii ni shida. Ni picha ambayo ina story safi kabisa. Sasa nisikupotezee sana muda wako, hebu tukaanze sehemu ya kwanza rasmi kabisa. Ukaone utamu wake sasa. Twende sambamba tuanze rasmi kama hivi hapa. Wanaita Play Girl. Basi picha hii hapa inazungumzia story kuhusiana na vijana wawili ambao walitoka kumpenda binti mmoja. Na kila mtu alimpenda binti huyo kwa sababu zake binafsi. Hii ni story ya kweli kabisa katika maisha ya vijana wawili. Mwanamke ndio huyo hapo.
어느 봄날 그녀를 만나
Kuna mtu mmoja anasema siku ya kwanza kukutana na binti huyo nilimuona kwa mara ya kwanza kabisa.
볼 수 있었죠. 오래전 이별한 엄마의
Macho yake yalikuwa yamefanana na mama yangu alipoteza maisha zamani sana. Alikuwa mrembo sana pindi alipokuwa akitabasamu.
세상에 지친 나에게
Huyu anasema dunia ilinichosha, lakini mwanamke huyo alinifundisha kuishi maisha ya furaha.
기쁨을 가르쳐
Mwanamke huyo kwangu mimi alikuwa ni wa muhimu sana kama moyo wangu.
주셨습니다.
Ni mwanamke ambaye alipendwa na vijana wawili. Huyu anasema kiukweli mimi nilimpenda sana huyu mwanamke.
나는 그녀를 정말
Wakati pia na huyu anasema nilimpenda huyu mwanamke.
사랑했습니다.
Ni mwanamke ambaye alipendwa na vijana wawili. Mmoja alimpenda binti kwa kuwa alipenda macho yake, na mwingine alimpenda binti kwa kuwa binti alimfundisha kuishi maisha furaha. Sasa nini ambacho kilitokea? Turudishe nyuma kabla yote kutokea. Leo hii tunaanzia huko ndani ya Japani, katika mji ambao unaitwa Fukuoka. Ni sehemu ya kwanza kabisa. Ni kabla ya binti kupendwa nao vijana wawili, ni kabla mambo yote kutokea. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Basi hapa ni Japani, ni katika siku fulani hivi ya weekend, siku ya mapumziko, siku ya kula bata. Leo tunakuja pano pili katika kasino fulani. Hapa kuna watu wengi kweli kweli. Kuna binti moja ambaye alikuwa akilazimishwa kunywa pombe. Rafiki yake alikuwa tayari binti kunywa pombe. Binti huyo hapa anaitwa Jang Miri. Lakini binti baada ya kuona pesa, basi hakuwa na namna zaidi ya kunywa pombe. Binti huyu ni Mkorea na ni binti ambaye anaishi hapa ndani ya Japani na anafanya kazi za kuuza mwili wake. Ila kuna sababu za kumfanya binti mpaka aishi maisha kama hapa. Shida ya binti ni pesa, anapenda sana pesa. Haya ndo maisha ya mtoto wa kike. Basi binti alitoka pembeni, pombe ilimzidi. Yeye anaitwa Jang Miri. Rafiki yake alimfuata, wewe upo sawa? Upo salama?
何のためにこげん稼ぐ。
Wewe unawezaje kutengeneza pesa kama hivi? Maana yake ni kwamba unahitaji kwenda Korea. Wewe unadhani kwamba mambo yatabadilika?
こげん暮らしません。
Binti anasema japo kidogo sihitaji kuishi maisha kama haya, sipendi ya maisha. Hawa ni mabinti ambao wanamilikiwa na mtu mmoja ambaye anaitwa Hiarama. Bosi anakuja. Nini na watu mnafanya? Nendeni kule kwa wateja. Kaa mbali. Binti alimwambia kwamba bosi akae mbali. Kama ni kwa wateja ataenda peke yake, ana miguu yake. Huyu ndo bosi wa binti na ndo maisha binti ambayo anaishi. Nenda kule kwa wateja. Bwana we.
오늘 중요한 손님 있다고 이야기했지?
Nilikwambia kwamba leo tuna mteja muhimu, eh? Si unakumbuka?
빨리 와.
Sasa njoo chapu. Sawa, jiandae. Haya. Binti ni mtu ambaye anaaminika sana. Na jamaa anamtumia binti katika kuingiza pesa. Binti anauza mwili wake na nini, alafu anaingiza kipato kwa jamaa.
중요한 자리야. 네가 신경 좀 써.
Huyu mteja ni muhimu sana, kwa hiyo mpatie huduma nzuri, sawa eh? Bahati njema. Haya, binti anaitwa Jang Miri. Ni binti ambaye ndo maisha yake, ni binti wa Kikorea. Basi Taratibu kabisa alianza burudani kwa mteja huyo. Hapa ni Japani ndani ya Fukuoka. Na huyu ndo binti ambaye alipendwa nao vijana wawili. Sasa ilikuwaje? Ni kabla ya binti huyu kukutana nao vijana wawili. Twende sambamba. Tunakuja pona pili ndani ya Korea katika mji mkuu ambao unaitwa Seoul.
말이 돼? 아, 곤란한 상황.
Na hapa ni kwenye hoteli ambayo inaitwa Hotel A. Huyu ni manager ambaye alikuwa akipatiwa taarifa kuhusiana na mteja fulani. Mteja ambaye kaleta fujo na inasemekana kama mteja huyo kaumia kweli kweli. Ni mteja ambaye alikuwa ameweza kukodisha chumba. Sasa jamaa anaitwa Jamuyung.
Good evening, sir.
Za jioni mheshimiwa. Za jioni.
I stay at the
Umeenjoy kukaa kwenye hoteli yetu?
Everything is perfect.
Anasema ndio, kila kitu ni perfect. Haya.
Ah, okay.
Basi ni manager katika hoteli hii ambayo inaitwa Hotel A. Ghafla akasikia sauti ikisema niachieni. Hapa kuna mteja ambaye amekunywa pombe. Sasa pombe imemkataa. Baki tu akileta fujo kweli kweli. Amelewa akaleta fujo kaumia. Ni mwanamke fulani. Anasema niachieni. Amejikatakata. Shida ni pombe. Pombe imemkataa.
된것 같습니다.
Jamaa akauliza imechukua muda gani? Akaambia kwamba ni dakika 3. Mama anasema niachieni, mtoto wangu amekufa. Jamaa aliwaambia kwamba vijana wamwachie mwanamke afanye namna anavyotaka. Basi mama akamkimbilia meneja. Akamwambia kwani kuhusu? Eti nifanye jinsi ninavyotaka, eh?
대해서 저희는
Jamaa anasema sisi haturuhusiwi kuingilia shida za wateja wetu.
처한
Tuombe chochote kile tutakufanyia. Mama pombe imemzidi, amekunywa pombe alafu anahisi kama vile mtoto wake kapoteza maisha. Pombe sio chai eti.
연락해서 드레싱하고 가능한 상처 안 나게
Basi fanya mpango mwanamke huyu hapa apate huduma na nini, na anatakiwa apelekwe hospitalini ili akapumzike.
연락하고.
Ghafla mama akazidiwa pale pale. Aha, shida imekuja katika kuhema.
손님,
Mteja, hebu lete mto.
좀 맞춰.
Sasa usipoangalia mteja huyu hapa atapoteza maisha hapa. Unajua kila mtu anakuwa na matatizo yake. Sasa jamaa ikabidi afanye juu chini ili kumfanya mwanamke hapa ajisikie poa. Yeye ni manager katika hoteli hii. Hoteli inaitwa Hotel A, kumbuka huko ni Korea. Na huyu ndio yule jamaa katika episode ya kwanza mwanzo pale alikuwa akisema yule mwanamke alimfanya aidha alimfundisha kuishi maisha ya furaha. Ilikuwaje? Twende sambamba. Basi ambulance iliitwa na huyu mteja ni kama alichukuliwa. Hiyo ikawa imepita. Ni baadhi ya changamoto katika kazi zake za kila siku. Haya, baadaye alikuja kujiweka sawa. Ghafla mlango unagongwa. Ndio.
아이고, 옷을 언제쯤
Haigo. Hii kazi mimi nitaacha kuifanya lini bana? Eh? Mama akaleta taarifa kwa meneja.
연주회 사진이
Vipi? Hii hapa lazima itakuwa ni picha ya performance yake. Nini shida wewe?
보슈.
Tizama. Kitu gani?
하루미 여사께서
Harumi amechukua ndege na anaenda Japani leo usiku.
좋은데.
그게
Anarudi lini? Tatizo ni kwamba hatorudi tena.
안 들어오십니다.
Jamaa anapatiwa taarifa kuhusiana na mfanyakazi fulani ambaye anaitwa Harumi.
자주
Ni mfanyakazi ambaye wao walikuwa wakimtegemea katika hoteli hii. Alikuwa ni mtu ambaye anaongea Kijapani kwa kuwa ni hoteli kubwa, kwa wanakuja
하루아침에
아니.
watu mbalimbali wazungu wa Japani. Sasa huyu mfanyakazi alikuwa akitegemewa kuwapokea wateja ambao ni wa Japani.
살아서 정해져.
Sasa hoteli imebaki pasipo kuwa na mfanyakazi ambaye anajua kuongea Kijapani. Na muda si mrefu kuna mteja ambaye anakuja ambaye atakuwa ni Mjapani. Sasa tatizo liko hapo. Haya, turudi huku Japani. Mzee kalewa kama kawaida, wauni si unajua tena waizi, uizi mwingi. Hapa ni Fukuoka. Ni usiku. Lakini sasa katika usiku huu yule binti ambaye anaitwa Jang Miri kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya kisirisiri pasipo bosi wake kujua. Tena hii ilikuwa ni misheni yake ya siri sana. Basi mkononi kwake alikuwa na utambi fulani na kuna kitu ambacho alikuwa anatega pa. Utambi huu aliuelekezea moja kwa moja katika mitungi ya gesi, na hapa alikuwa na unga pia wa baruti, na mwisho kawasha sigara kwamba binti anahitaji kutengeneza mlipuko. Tayari akishamaliza kazi za bosi. Kabla ya kupeleka pesa za bosi, basi alifanya kitu chake chapo. Hatujui kwamba ana plani gani, lakini tuone sambamba. Binti anahitaji kuondoka hapa ndani ya Japani. Haya maisha yamemchosha. Basi alileta mshiko kwa bosi. Kafanya kazi, kwa hiyo pesa analeta kwa bosi. Huyu bosi anaitwa Hirayama, naye ni Mkorea, lakini maisha yake ni ya huku Japani.
久しぶりですね。
Basi ni muda mrefu sana. Jamaa anamtegemea sana binti katika kazi zake, na binti anahitaji kurudi Korea ili kwenda kumtafuta mama yake. Mama yake ni mtu ambaye alimwachaga kipindi cha utotoni. Sasa anahitaji kurudi Korea ili sasa kwenda kumtafuta mama yake. Na jamaa alimpatia hadi kwamba atamwandalia passport na nini.
ili asepe. Binti kabidi akague, anakuta hapa kuna passport na nini, visa, kwamba anahitaji kwenda zake Korea kwenda kumtafuta mama yake. Bosi anamruhusu, lakini kwa topo na pili, basi huku nje moto ni kwamba unawaka.
そう。
Kwa hiyo bosi, basi asante sana kwa kila kitu ambacho umenifanyia mimi.
でありがとう。
Asante. Binti anaongea Kijapani. Niachie huko.
너같이 똑똑한 년이 부모 잘못 만나.
Yaani mtu mjanja kama wewe kiukweli umekutana na wazazi ambao sio sahihi. Umekuja huku Japani na nini? He? Niachie. Bosi anahitaji mapenzi. Anataka rushwa ya ngono. Akamwambia at least naomba nilipe bana. Nimekuletea passport. Binti akamwambia subiri. Wakati hapo na pili, ule utambi ni kwamba unawaka moto. Na utambi huu ulielekezwa katika mitungi ya gesi, kwa muda wote mlipuko utatokea. Basi binti akamwambia sawa, acha nitoe nguo zangu. Haya, jamaa anahitaji ongo, rushwa hii ya ngono sasa. Anaweke kweli kweli.
벗어.
Vua nini?
벗으라.
Akamwambia toa nguo zako basi. Fanya hivyo. Jamaa ana mawenge kweli kweli, pasipo kujua kwamba binti anahitaji kumpatia hasara. Binti anahitaji kumpatia hasara. Sasa utambi unazidi kuisha na unaelekea moja kwa moja katika mitungi ya gesi. Ni hatari. Muda wote lazima mlipuko utokee. Basi binti akajiweka sawa. Jamaa anachekelea tu pasipo kujua kwamba binti anahitaji kumfanyia kitu mbaya. Binti anahitaji kuondoka, lakini pia katika kuondoka anahitaji kumwachia mtu huyu hapa hasara, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anamtumikisha. Haya, sekunde kadhaa binti anaamini kwamba plani yake itafaulu. Ikabidi ajikaze kwa sekunde kadhaa. Wakati huo ngoma inajibu mzee, na ni moja kwa moja katika mitungi ya gesi. Wewe, ghafla moto. Kaka, bosi, moto! Bwana we. Hapo hapo binti akaanza kusepa. Bosi, kuna moto? Nini kimetokea? Jamaa anapata taarifa kwamba kuna moto. Alafu binti anasepa. Maana yake kwamba binti ndo mtu ambaye akasababisha moto hapa. Jamaa wa moto, bosi moto, moto eti mheshimiwa, moto. Binti anakimbia. Bwana we. Bosi ni kwamba alisanuka. Binti ndo mtu ambaye amesababisha. Ghafla ngoma ikajibu mzee. Sasa ni hatari. Jamaa akapata hasara. Che, akicheki binti ndo mtu ambaye akampatia hasara. Nini kinachoendelea? Wewe simama. Sasa binti anasepa moja kwa moja kwenda kuendea usafiri ili kusepa kwenda zake Korea. Ni mtu ambaye kaishi maisha huku marefu sana, ameishi huku kwa muda mrefu huku ndani ya Japani. Wakati huo zima moto alishapata taarifa, wanaenda kuzima moto. Jamaa anasema subiri. Kumbuka ni kabla ya binti kupendwa na wale vijana wawili. Ilikuwaje? Na kati binti maisha yake ndo kama hivi, maisha ya uchangu doa. Lakini siku zote unasema kwamba mapenzi hayachagui. Kijana mmoja alimpenda binti macho yake, akidai kwamba macho ya binti alifanana na macho mama yake. Na kijana wa pili anadai kwamba binti alimfundisha kuishi maisha ya furaha. Sasa ilikuwaje? Twende sambamba. Wewe subiri, subiri. Jamaa alisindikiza kwa macho, jembe ni kwamba anaondoka. Mtu ambaye anamuingizaga pesa. Aha. Plani hii binti alikuwa ameweza kuipanga kwa muda mrefu. Na mwisho kabisa anafika hapa kwa ajili ya kuchukua treni ili kwenda tauni, akamate ndege moja kwa moja kuelekea ndani ya Korea. Rafiki yake alikuwa akimsubiri hapa. Huyu anaitwa Seiko. Binti anawahi kweli kweli. Wakati bosi anamfuatilia, Seiko alimwona Miri.
こっちよ、こっちこっち。
Miri ni kwa kupita hapa, pita hapa Miri. Haya. Mtoto wa kike anasepa. Fanya chapchapu, fanya haraka. Rafiki mtu ameona msaidie binti kwa binti anaamini kwamba atakapofika Korea ataenda kumpata mamake, kwamba anaenda kumtafuta japo juu mamake yuko wapi na nini. Miri, kwa heri, ishi maisha furaha na umpate mamako. Basi mwisho kabisa binti akatoa wigi. Hatimaye anasepa. Ajui mama yake yuko wapi, kwamba anakaa mtaa gani, lakini anachoamini ni kwamba mama yake anakaa Korea. Sasa Korea ni kubwa, twende sambamba. Bosi anafika, Seiko inabidi amzuie bosi. Mtoto kike anawahi kwenye treni. Miri, subiri. Mwisho kabisa binti ni kwamba anafanikiwa kuingia ndani. Jamaa anashuhudia kwa macho, mtoto kike anamwacha, kamsababishia hasara, lakini pia ni mtu ambaye akamuingizia pesa. Ha. Binti alimwambia kitu kimoja kwamba hakuna cha zaidi.
그 아는 장미를
Miri ambaye namjua sasa Ameshapoteza maisha. Mimi tayari nishakufa mbele ya macho yako. Nenda kukutafuta wewe, nitakutafuta mpaka mwisho, nitakutafuta mpaka mwisho. Jamaa alikula kiapo. Miri usiondoke. Miri usiende. Usiondoke Miri. Ase. Boss alisindikiza kwa macho. Mtoto wa kike aliondoka, lakini alishakula kiapo kwamba atamtafuta mpaka mwisho. Haijalishi kwamba atenda wapi. Haya, tuachane na kule, tunakuja upande wa pili ndani ya ndege. Tunakutana na kijana mmoja ambaye anaitwa Yuhuni. Huyu ni kijana ambaye anatokea Japani na sasa alikuwa akielekea moja kwa moja Korea. Hatimaye anafika hapa ni katika uwanja wa ndege. Yeye ni mtu ambaye ameishi maisha yake ndani ya Japani na leo anakuja ndani ya Korea. Wazazi wake wanaishi huko ndani ya Korea na baba yake anamiliki kampuni moja kubwa ambayo inaitwa Mono Group. Haya, sasa watu ni wengi.
도와드릴까요?
Vipi nikusaidie mtoto wako huyu? Akamwambia nashukuru. Haya. Aiger, jina lake nani? Anaitwa Dakyungi. Oh, Dakyungi. Haya, Chali ni mcheshi kweli kweli. Yeye anaitwa Yohuni. Basi mwanamke akashukuru sana, akasaidiwa. Jamaa lakini katika pita pita zake ghafla aliokota wallet. Hii imedondoshwa na mtu. Sasa Chali ana roho tofauti kidogo. Basi akaona sio mbaya kuileta paa, akaikabidhisha. Sumani, lazima kuna mtu ambaye atakuwa amedondosha. Amezoea kuongea Kijapani.
했는데 사주할지
Ikabidi aongee Kikorea. Anasema sana kwamba nimeipata hapana, sijui nini ambacho tena kufanyia. Oh.
Gate number 4.
Gate namba 4 kuna wallet imepotea.
저기요.
Lakini Sumani, hii umesahau. Oh. Yeye anaitwa Yuoni.
감사합니다. 제가 그만 깜빡.
Basi nashukuru, nilikuwa nimesahau. Wakati huo alishaandaliwa kijana kwa ajili ya kuja kumpokea bwana mdogo. Hawa ni mabesti, japo ni mtu na mfanyakazi wake. Boss, karibu sana, unaendeleaje? Anasema ni poa na biashara zinaenda fresh kabisa. Akaambia vizuri. Haya. Basi tuje upande wa pili kwenye hoteli A. Jamaa anawaza atampatia wapi mtu ambaye anajua kuongea Kijapani, tena lugha moja ambayo inaitwa Hakata. Anawaza kweli kweli. Na kuna mteja mmoja ambaye amebooking muda si mrefu, anatakiwa aje apate huduma katika hoteli hii, na sasa hakuna mfanyakazi ambaye anajua kuongea Kijapani. Sasa itakuwaje? Ha? Wakati huo leo katika hoteli ya Hotel A, basi kuna ugeni. Ni muda mrefu mheshimiwa.
반가워.
Masema ndio, nimefurahi sana kukuona tena. Haya, huyu ni mwanamke ambaye anaitwa Lei Wa.
지금 그런
Huyu yeye anatokea kwenye kampuni ambayo inaitwa Mondo Group.
여권 놓고
Leo alikuwa amekuja kutembelea hapa, ni kuja kusalimia.
포인트 잡아서 전해드려.
Jamaa alishangaa sana baada ya kumuona mwanamke. Ni mwanamke ambaye anamfahamu fresh. Kashangaa kimemleta nini hasa huyu mwanamke hapa? Ghafla simu kwa manager.
뭐 진전 있어?
Vipi, kuna kinachoendelea? Anasema hapana.
다들 말하나?
Wote wanaongea Kijapani lakini sasa
현재까지 나카무라 회장이 쓰는 하카타사.
hakuna hata mmoja ambaye anaongea Kihakata.
알아.
Sasa lazima apatikane mtu ambaye ataongea Kihakata.
서치해보자고.
Simu zinaita tu.
회장님이 찾으시는데요.
Mheshimiwa, bosi anakuhitaji. Mmiliki wa kampuni yeye ni manager, msimamizi tu. Sasa kuna bosi ambapo bosi ni baba mkwe wake. Maana yake ni kwamba kamuoa mtoto wa bosi. Basi bosi alimuita mkwe.
그러니까
어서 오게.
Bosi umeniita? Nasema ndio, karibu sana. Huyu ambaye amekaa hapa mbele yangu ni mgeni,
받으니
아닙니다, 회장님.
amekuja kufanya biashara. Mama anasema hapana, haijanileta biashara.
안녕하세요.
Habari yako?
안녕하십니까.
Habari yako?
장명훈이라고 합니다.
Mimi naitwa Jang Muyoni.
이리로 앉지.
Hebu njoo kae bana. Sawa mheshimiwa. Haya.
몬도그룹의 이화여사님
Huyu anaitwa Miss Liwa kutoka kwenye kampuni ya Mondo.
이 녀석입니다.
Miss Liwa, huyu hapa ni mkwe wangu. Basi tumekutana baada ya muda mrefu.
말이라니
Namaanisha kusema eti tumekutana baada ya muda mrefu. Nyewe wawili mnajuana?
와주셨던 걸
Jamaa anasema ndio, mwanamke hapa alifikaga kwenye harusi yangu.
어서요?
Mama akamwambia nashukuru sana kukukumbuka, umekumbuka hilo, asante. Haya.
뭐 세 분 다 일본어 잘하실 테고
Kwa hiyo wote hapa mnaongea Kijapani, si ndio?
계세요?
Kuna mtu wote ambaye anaelewa Kihakata?
들어보셨어요?
Wewe unasikia Kihakata? Anasema ndio, nasikia Kihakata lakini siwezi kuongea.
고요.
Ah, kwamba huyu anasikia tu.
그래서 새 직원
Sasa nitakuwa patikana mtu ambaye anasikia na mtu ambaye pia anajua kuongea.
구하지 못한 채 났군.
Wakati hapo na pili,
그래서 말인데 몬도그룹 일단 수혈하는 게 어떻게?
mzee anasema mama amesikia kwamba tunatafuta mfanyakazi ambaye anajua kuongea Kihakata.
참이.
Maana anasema tuko tayari kabisa kutoa mfanyakazi wetu kwenye kampuni yetu ya Mondo ili waje wafanye kazi hapa.
부터 모시고 있는데
Nasikia kwamba mnatafuta mtu ambaye anajua kuongea Kihakata, kwa hiyo niko tayari kabisa kumtoa mfanyakazi. Jamaa anasema tunashukuru kwa ofa yako, lakini tuta manage tuwezavyo tumpate mfanyakazi.
최후의 경우에는 제가 직접 모시겠다는 생각이.
Anasema kuna mgeni ambaye anakuja muda si mrefu, Mjapani.
팡 있다가
Sasa kabla ya kufika tutakuwa tayari tushampata mfanyakazi ambaye anajua kuongea Kihakata.
네.
VIP 손님을
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unaenda kumpatia huduma VVIP kama RVIP.
현재 업그레이드.